Pendeza Mungu kuwa nanyi siku ya leo, na nachukua nafasi hii kuwaaga kuanzia wiki itakayoanza kesho, kufikia Jumatatu ya wiki ile nitasafiri kuelekea Morogoro kwangu. Karibuni. Nimesahau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi natoka Morogoro nilifika hapa nikiwa mjamzito. Nimerudi tena nikiwa na mtoto, maana tulihama hapa tukaelekea Buswelu, ndo tunapoishi kwa sasa hivi. Sasa hivi tena watu wananishangaa narudi sina mimba, narudi na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Mgeni wenu anaitwa Matrisa Elias.
Haleluya. Kwa kidogo kuna wageni. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mgeni mwenyeji, kwa leo nimejumuika na ninyi.
Tuwapigie makofi wageni wetu.
Amina.
Karibisha mtumishi wa Mungu, karibu. Endelea.
Basi tuweze kusimama, tusimame na kuomba, tuweze kusimama, tuweze kuomba Mungu. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa upendo wako asubuhi ya leo. Umetupa neema ya kuweza kusimama mahali hapa na kulitukuza jina lako. Na tazama kila mmoja aliyefika hapa, tunaomba damu yako imfunike. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninatangaza uwepo wako katika ibada hii. Ukambariki kila mmoja wetu katika ibada ya uimbaji, katika ibada ya sifa na kuabudu, pamoja na wanakwaya, na neno lako e Mungu ukalibariki. Ninasimama kinyume na nguvu zote za yule mwovu shetani, zikavunjike na zikashindwe katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tunakukaribisha katika ibada hii, ukamguse kila mmoja wetu kupitia jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Wote tuseme amen. Makofi na vigeregere kwa Bwana Yesu. Haleluya! Ongeza makofi kwa Yesu. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Shangilia. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Oh, e Baba Mungu mwema, e Baba, pokea sifa. Oh, mji wa makimbilio, e Baba, pokea sifa. Baba, e Baba, e Baba, pokea. E Baba, e Baba, e Baba, unatupenda. Haleluya, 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 haleluya. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Wakati huu ni wakati basi wa kwenda kupata ushuhuda. Naomba tukae. Kama mtu yupo ana ushuhuda basi aweze kuleta ushuhuda huo, yale ambayo Mungu amemtendea. Alikuwa anaumwa, alikuwa na matatizo yoyote, alikuwa na vifungo. Pata ushuhuda mzuri Katika mchana wa leo. Kwa ufupi, halafu tutaendelea. Karibu. Makofi kwa Bwana Yesu. Amina, amina. Asante.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu maana Mungu amenipigania, amenilinda, niko hai, nimerudi nikiwa salama. Niliondoka mahali hapa nikasafiri na sikuwahi kumaliza wiki nyingi kama tatu hivi kabla sijahudhuria kanisani. Hakika nilikuwa nimekata tamaa ya kuishi Mwanza na nilikuwa nataka nirudi nyumbani kabisa kwa sababu ya misukosuko ya ndama. Lakini Mungu akasema nami, Mungu akanirudisha kwa njia tofauti. Nakumbuka kuna siku moja nimelala nikaona mama mchungaji amepika chakula kitamu sana na akaniita mimi ili nipakue kile chakula nigawie wana kanisa. Kesho yake nikamwandikia message ila akaniambia kwamba hii itakuwa neno la Mungu. Baadaye nilipokuwa naendelea kusikiliza maneno mazuri ya kunisababisha nisirudi tena Mwanza, nilishikwa na ugonjwa. Nilianza kwanza tumbo kuuma, nikaanza nilidhoofika sana. Yaani kila nikisema eti nisije huku nasikia tu maumivu na ugua. Baadaye nikasema ngoja tu niende nirudi Mwanza, maana mawazo yamekuwa mengi. Nikamtumikie Mungu, labda kazi ya Mungu. Nilipotaka kurudi nauli ikakosekana kabisa. Nikaanza kutafuta ndugu zangu, kuwaomba omba, wakakataa kabisa kunisaidia. Lakini Mungu akanitokea, akatokea rafiki yangu mmoja ambaye tushawahi kufanya naye kazi sehemu. Yeye ndiye aliyenisaidia nauli ya kurudi hadi hapa. Nilipofika tu, yani ile nafika tu maeneo haya, sikusikia tena dalili ya ugonjwa wa aina yoyote, sikusikia tena udhaifu wa aina yoyote. Moja kwa moja nikasema kwamba Mungu bado ana makusudi na mimi mahali hapa. Najua ipo siku tutakuja kuondoka, lakini Mungu anahitaji tufanye kazi ya Mungu mahali hapa. Na kwa kuwa Mungu amenipigania na akanilinda na nikarudi salama, nikaona kile ambacho Mungu anahitaji nimfanyie. Nami wiki ijayo lazima nimnunulie Mungu betri za maiki nimletee mahali hapa ili kazi ya Mungu iendelee. Mungu awabariki.
Asante sana, ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Nikaribishe tena mtu mwingine kwa ajili ya ushuhuda mfupi kwa yale ambayo Mungu amemtendea. Ni kipindi cha ushuhuda, watu wakisema matendo makuu ya Mungu ambayo Mungu amewatendea. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mimi namshukuru Mungu. Naendelea kumshukuru Mungu kwa yale yote anayoendelea kunitendea.